Tushirikiane. Mkoa wa Kagera tunataka uwe ni corruption zone, free zone. Niombe sana kalamu zetu zitumike vizuri. Wanahabari tunarubuniwa sana sana sana. Ni kweli watu tunaangalia wanasema nini, maokoto. Tunaangalia maokoto zaidi, hatuangalii athari za yale maokoto kwa wananchi wengi hapo baadaye. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana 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 kupambana kuhakikisha maendeleo kwa wananchi yanawafikia na wananchi wanaishi maisha ambayo mazuri. Lakini viongozi wale ambao kwa vitendo vya rushwa tunawasaidia, ina maana sasa tunapokuwa tutoi taarifa za vitendo vya rushwa, ina maana tunawasaidia wale viongozi ambao sio bora kuingia na kwenda kudunisha jitihada za Mheshimiwa Rais, jitihada za kuinua maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari, kupitia semina hii ambayo imetolewa leo, basi mkawe mabalozi wetu wazuri, na nitegemee kupata taarifa nyingi sana kutoka kwenu, na niombe ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu. Nyie ni watu muhimu sana kwa TAKUKURU Kagera, lakini na pia kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tunapoona ile hali tu ya sehemu fulani kuna hali fulani ya kupenyeza penyeza, yani kuandaa mazingira ya vitendo vya rushwa, please tunaomba wanahabari tutonyeni jamani. Kuna njia nyingi za kutupa taarifa, na bahati nzuri namba za kiongozi wa mkoa nadhani mnazo, maana tumeshafanya press na nyie. Lakini pia kuna namba 113 kama alivyosema mwezeshaji, ambayo inasaidia sana hata kama usiponipigia direct. Sheria ipo ya kumlinda mtoa taarifa katika sheria yetu hiyo PCCA 2007, hiyo na watu wanaotoa taarifa kuhusiana na rushwa na mashahidi. Yes, kifungu cha 51, lakini pia kifungu cha 52 cha sheria kinataka ulinzi kwa mtu yoyote anayetoa taarifa, na nikachukulia kwa usiri na tukayafanyia kazi kwa usiri bila kujulikana nani ametoa taarifa, kwa sababu taarifa zozote zitakazotolewa, zitakazokusanywa kwa njia ya intelligence, kwa njia yoyote ile, kwa njia ya mikutano ya hadhara, watu wanajitokeza, zote taarifa hizo lazima zitafika kwa kiongozi, zitachakatwa, zitaingizwa kwenye utaratibu wa uchunguzi na hata kukamilisha kufikia hatua ya mwisho. Tumepewa mamlaka ya kusimamia maeneo yetu, na inapotokea jambo lolote ambalo liko nje ya uwezo wetu, basi tunafanya mawasiliano haraka sana na viongozi wetu wakuu ili tuweze kutoa majibu kwa wananchi, kama hivyo ambavyo mlikuwa mnataka kufanya jambo fulani, lakini mnaambiwa nenda sehemu fulani na wewe nakurudisha hivi. No. Niombe ni bahati mbaya kutokea hivyo, lakini kuna taratibu ambazo zinakuwa zinachukuliwa. Unajua, unapomtangaza mtu kitu cha kichunguzi, sisi ni lazima tuchunguze na tuthibitishe pasipo shaka kwamba kweli kitendo cha rushwa kimefanyika. Lakini kama hamjathibitisha, sawa, inawezekana mmeenda sehemu nini na vitu kama hivyo, iliandaliwa mtu kakamatwa, lakini kuna zile taratibu, lazima tufuate zile taratibu then tuweze kutoa kwenye vyombo vya habari. Lakini ukitoa kabla mambo mengine hajakaa sawa, wakati mwingine unaweza ukawa umtendei haki mtuhumiwa, kwa sababu mtuhumiwa pia ana haki. Si mnaelewa eh? Mtuhumiwa pia ana haki yake. Kwa hiyo lazima vyote hivyo tuviangalie vikae sawa ndipo tutoe. Lakini swala la kurusha kwamba makao makuu sijui tena mkoani makao makuu, no. Na niwahakikishie kwamba nyie tupeni ushirikiano. Na ndio maana nimesisitiza zaidi kutoa taarifa kabla vitendo vya rushwa havijafanyika. Tuzuie zaidi kuliko kupambana. Kupambana ndo kama hiyo watu wamekamatwa, sasa lazima uchunguzi ufanyike. Lazima taratibu na sheria ziweze kufuatwa mpaka kufikia ile hatua ya kutangaza kwamba huyu sasa ni mtuhumiwa amefanya so na so na so. Tunapofanya tunaanza kuelimisha jamii, na jamii ndo kama sisi tunaanza na wanahabari, lakini tutaenda kwenye makundi mbalimbali kuwaelimisha athari ya vitendo vya rushwa, kwa sababu wananchi wakielewa athari za vitendo vya rushwa, naamini kabisa vitendo vya rushwa vitakuwa vimetokomezwa. Hata kama hatuwezi kumaliza kabisa, lakini tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani mmeelezwa hapa athari hizo za vitendo vya rushwa. Kwa hiyo wananchi wote kwa makundi mbalimbali, tumekuwa tukienda kwenye makundi mbalimbali, wanafunzi kuanzia madarasa ya chini kabisa, primary, sijui nursery mpaka chuo kikuu, lakini makundi mbalimbali kwenye maofisi, idara mbalimbali tunaelimisha makundi sijui ya daladala, sijui wajasiriamali na makundi mengine.
Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha kwa sababu kikubwa ni kwamba wananchi waelewe. Ambaye atajitoa ufahamu kama anaelewa lakini anajifanya haelewi, basi ndio huyo tunapambana naye. Na tukipambana ndio hiyo ya kuchunguza, kuendesha, kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Huwa wakati mwingine tunaalikwa, hata tusipoalikwa tunaomba kwenda sisi kutoa elimu. Kwa hiyo hata viongozi hao wanaosimamia masuala hayo pia tutawafikia, na ni nchi nzima, sio Kagera tu. Hicho lazima tukifanye kote, tutaenda kuhubiri swala hili la vitendo vya rushwa, kwa sababu hata kitendo hicho cha kwamba kiongozi yupo amepokea fomu za chama fulani, lakini inapofika chama fulani kinapeleka, alafu viongozi wanaondoka, ina maana hata ule muda wa kupokea fomu unakuwa umeisha, si ndio? Si ndio? Kama nimekuelewa muuliza swali.
Wakati mwingine muda unakuwa hujaisha, yaani ofisi labda imefunguliwa asubuhi saa 2 mpaka saa 10, lakini unafika pale ofisini saa 6 umepeleka fomu, unaambiwa anayetakiwa kupokea fomu hayupo.
Ndio.
Maana yake huyu mtu naye ananyima haki ya watu fulani kugombea vitu vya namna hiyo.
Alafu yes, zote hizo ni elementi za rushwa. Kwa hiyo kote huko tutaendelea kuelimisha ili kuhakikisha hayo mambo yanaepukika.